Mbona mwanaume mwenyewe hata kutoa hela hatoi, hata hela ya kusema mama hii mtakula mchana.
Mimi hata sielewi.
Naona mwenzangu anajisachi itakuwa amekumbuka shoga. Mimi nataka nishangae.
Si nilikwambia mimi.
Hapo sawa, mambo ndo hayo.
Mama.
Abe mwanangu.
Samahani.
Abe.
Sasa nilikuwa na mizunguko miwili mitatu hapa katikati hapa mjini. Sasa kuna nauli nimepungukiwa.
I wonder.
Kama shilingi 1000 hivi naomba unisaidie. Au basi achana.
Amefanya nini huyu?
Na sitaki uniletee wanaume ambao hawaeleweki.
Unajua ulivyomuita pale kuletea maji nikajua mimi umeshakubali. Mimi nakuwa baba.
Amekubali nini? Yaani akubali nini?
Hivyo wewe unajilinganisha na mama?
Wewe, nisikilize. Unavyoniangalia nafanana na huyu.
Huyu
Eh?
Yaani
unamtia aibu huyu.
Eh? Ah ah. Nafanana na huyu.
unanifahamu mimi?
Mimi nataka mwenye mzigo mkubwa. Mimi mdogo mimi simwezi.
Tutoke bwana. Tutoke.
Mimi nataka vitu vyangu.
Acha ujinga.
Nataka nyama nyama.
Tandalisha.
Nataka nyama nyama jamani.
Ehe mwanangu. Kwa usiniambie mkwe wangu yupoje? Yaani nataka nimjue, nijilingie. Unajua Mama Fatuma nilivyo nashengesha mjini.
Yaani wewe masubiri utamuona. Ana hela. Hey, yaani nikitaka kitu chochote anifanyia.
Usiniambie.
Wewe subiri umuone.
Yaani mtaani watanijua na hawatuamini. Yaani kuna yule Mama John alikuwa ananilingia pale kapata kale kamkwe kanalinga. Ha.
Wewe subiri uone.
Mwanangu, unajua nataka nifanye shengesha hapa mtaani. Yaani nikitoka nakwambia Mama Fatuma, Mama Fatuma. Sitaki uniletee vitu vya ajabu nakwambia.
Mama, mimi siwezi kuletea vitu vya ajabu. Si unajua mtoto wako?
Sasa wewe sema nakujua, alafu niletee vitu havieleweki.
Ah, mimi siwezi kukuletea vitu vya ajabu.
Kama sijakurudisha tumboni wewe.
We tulia, tulia.
Ndio nakwambia hivyo. Fatuma usije ukanizalilisha.
Mimi siwezi mama.
Wewe haya. He. Na uona ugeni mwanangu. Ndio wenyewe ya?
Ndio wenyewe hao.
Karibu jamani, karibuni.
Karibuni.
Shuka yangu. Karibuni jamani.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, kwema.
Kwema kabisa.
Karibuni baba, karibu.
Asante.
Karibuni.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibuni kwenye mkeka wanangu. Aya, karibuni wanangu.
Asante mama.
Karibuni sana wanangu.
Asante sana.
Habari za huko wanangu?
Salama mama.
Salama.
Kwema eh?
Kwema, habari za hapa?
Salama, karibuni sana wanangu.
Asante.
Asante.
Mama, kama nilivyokuambia leo utakuwa na ugeni. Huyu hapa ndo mkwe wako anaitwa John.
Ah, baba karibu.
Asante.
Nashukuru kufahamu.
Asante.
Haya.
Asante sana mama.
Wanangu.
Kama ulivyoambiwa, huyu ndo mkweo, ni rafiki yangu wa damu na anamfahamu tangu utotoni. Kwa hiyo nikuhakikishie mwanao hatopata shida kwenye masuala ya mahitaji muhimu. Pia ana nyumba nzuri, usafiri, ana gari mbili. Kwa hiyo nikuhakikishie mwanao hatopata shida kabisa, na masuala ya matumizi pesa ipo. Kwa hiyo matumizi madogo madogo hayana shida kwake, sio tatizo kwake. Nikuhakikishie pia anaweza kabisa kubadilisha maisha ya binti yako, kwa sababu namfahamu vizuri, na swala la tabia, ana tabia njema, ni kijana mzuri, ni kijana mwenye imani pia. Kwa hiyo hapana shaka kabisa.
Haya wanangu, mimi nashukuru. Sijui nikaangalizie kinywaji chochote baba.
Hapana mama, hapana. Hata hivyo sio wakaaji, tumekuja kuwaona tu. Tunahitaji, kuna sehemu tunahitaji kuwahi pia, kwa hiyo tumeona tupitie tuwaone, then tuendelee na mambo mengine. Tutakuja siku nyingine mama yangu, sijali.
Haya, karibuni tena.
Basi asante, haina shida mama. Mubaki salama.
Haya, mwende salama.
Haya mama.
Haya. Mbona mwanaume mwenyewe hata kutoa hela atoi? Hata hela ya kusema mama hii mtakula mchana.
Mimi hata sielewi.
Haya. Naona mwenzangu anajisachi sachi. Itakuwa amekumbuka shoga. Mimi nitaka nishangae.
Si nilikwambia mimi.
Hapo sawa, mambo ndo hayo.
Mama.
Abe mwanangu.
Samahani.
Abe.
Sasa nilikuwa na mizunguko miwili mitatu hapa katikati hapa mjini. Sasa kuna nauli nimepungukiwa.
I wonder.
Kama shilingi 1000 hivi naomba unisaidie. Au basi achana. Sasa hizi dada?
Dada tena?
Eh?
Mamangu huyo.
Mama?
Ndio.
Shikamoo. No. Yaani unajua mpaka sasa hivi mimi nahisi utani bwana. Unajua kwenye vitu vya serious tunakuwa serious. Ni hapo umeona mimi nitoa kazini pale, wasema leo nikamwone mama, ndio nimekuja.
Sasa ndio huyu hapa mamangu ambaye nimekwambia anakuja kukutambulisha.
Mimi utanisamehe. Mimi naomba kujua umezaliwa mwaka gani?
Mwanangu, nani huyo?
Mume wangu mama.
Mbona ana maneno mengi hivyo?
Mimi utanisamehe bwana. Mimi ninachotaka kujua ni ukweli. Ili mimi nizingatie. Unajua nimetoka kazini. Kuna watu kazi ya milioni 10 kule nimeiacha. Nikasema hilo jambo la muhimu. Kwa ndo maana nimekuja. Wewe niambie tu umezaliwa mwaka gani ili na mimi dauti zangu. Yaani unajua mimi namuona huyu ni mkubwa kuliko wewe. Mimi nikajua wewe labda mdogo wake.
Ukishajua mimi nimezaliwa mwaka gani itakusaidia nini?
Hapo ndo nitajua sasa wewe ni mama mkwe kweli au dada yake. Mimi hapa mnanichanganya. Mimi nikishajua miaka yako ndo nakuwa nimejua kabisa wewe ni mama mkwe au sio mama mkwe. Mimi naona kama michezo ujue yani mimi hapa mnanichanganya.
Kae vizuri kwanza. Mwanangu, umepata dalali?
Hamna mama, unajua tena ndo wanaume wetu wa huku bana.
Wanaume wa huku?
Ndio.
Kwa hiyo ndo kaona mimi uje kunitambulisha.
Ni mume wangu kweli mama, usishangae tu anavyoongea.
Hebu rudia tena, ni nani?
Mume wangu kweli.
Amekuwa lini? Subiri kwanza. Ni mke.
Ndio mama, ndo nilikuwa nakuleta ili sasa tuanze process.
Mwanze Process.
process.
Za kufanyaje?
Ndo mume wangu anatakiwa nioe mama.
Tunafanya.
Hajamaliza kuongea huyu, unaongea wewe. Embu kalete maji kwanza ndani, nishasikia kiu. Kijana.
Naam. Sema sasa. Wewe ngoja, wewe mtoto wako ulimpata muda gani? Mbona kama yeye ndo, yani kama yeye ndo mzee. Yaani kama wewe ndo mama mkwe na yule pale ndo mtoto wako. Hiyo ni uongo. Mimi siwezi. Sawa, yule pale amezeeka kuliko hata wewe. Bora mimi nikuchukue wewe.
Subiri kwanza. Hivi kwanza unafanya kazi gani?
Engineer.
Engineer. Yaani mbona sasa upo kama dalali hivi? Yaani una maneno, yani engineer hana maneno. Najua ni yule wa pembeni ndio mwenye maneno.
Mama mkwe, ile process. Yaani mimi kama ukinizingatia mimi fresh, mimi mshahara wangu wote kule vijana nimewacha site na kupa wewe.
Na
tumalize kwanza. Wewe. Mimi baba yako, tuheshimiane. Sawa? Tuheshimiane.
Mama,
Oho. Ndio imeisha hiyo.
Naomba kwanza maji.
Mpe mama yako maji anywe, afu nirudi ndani.
Wewe. Imekuwaje wewe?
Niacheni kwanza. Wewe na wewe. Mlivyokuja si mnaiona njia? Si mnaiona eh?
Kwani
Wewe na wewe.
Wewe umefanyaje tena?
Njia mnaiona na sitakuongea.
Amefanya nini huyu?
Na sitaki uniletee wanaume ambao hawaeleweki.
Unajua ulivyomuita pale kuletea maji nikajua mimi umeshakubali. Mimi nakuwa baba.
Amekubali nini? Yaani akubali nini?
Hivyo wewe unajilinganisha na mamako.
Wewe, nisikilize. Unavyoniangalia nafanana na huyu.
Kwani wewe unamtia aibu huyu.
Yaani
Nafanana na huyu.
unanifaa mimi.
Nakufaa wewe. Haya, njoo kwambie basi. Ulipanda na viatu kumbe.
Uwe na nidhamu wewe.
Okay.
Sasa mgeni wewe.
Wewe si mama kuletea matatizo nyumbani? Twende. Twende mwana mgeni, twende.
Tena hapo ndo yaani hapo ndo wewe kuwa na nidhamu.
Hey, wewe unampeleka wapi mama?
Twende twende. Wewe, nenda naye, nenda.
Wapi? Unampeleka wapi jamani?
Ah.
Mama. Mume wangu yule.
Sitaki. Ishia huko huko. Nimemaliza.
Kuna mama wako wazuri jamani. Yaani yule mimi nijua kashakubali pale, mimi nijipigie mipasi yangu. Kumbe anamuita ili anifukuze. Lakini mimi sitachoka. Huyu namrudia tena dakika za mwisho na naenda kwa mganga na kuja kujipigia mipasi yangu midfield kisheti.
Hodi hodi.
Karibu.
Shemeji, sasa hizi bwana.
Salama, karibu.
Asante sana. Sasa ndugu yangu amenielezea kila kitu kilichotokea baina yenu na amejirekebisha kutokana na tabia yake. Kwa naomba umsamehe na umpokee kama mmeo.
Wewe una uhakika umejirekebisha?
Mpenzi wangu, mimi nimejirekebisha na ndio maana nimekuja na mshenga ili amalize taratibu zote, mimi nikuoe uwe mke wangu mimi. Yaani uwe wangu peke yangu. Na ile tabia nilionyesha siku ile ni kama nilikuwa na mapepo. Unajua kazini nilikuwa amenichanganya. Sasa nilipofika hapa nikachanganyikiwa zaidi. Kwa hiyo naomba unisamehe. Mimi nakupenda wewe, nimekuchagua wewe. Na mimi nataka tufe tuzikane mimi na wewe.
Sawa, mimi sina shida. Hata siku ile tu nilimtania, nilimtambulisha sio mama yangu, alikuwa dada yangu. Mimi sina wazazi, lakini yupo dada yangu mkubwa mwingine amekuja. Anaweza akaamua yeye anioe au asinioe.
Basi harusi tunayo, mwite. Mwite.
Dada,
Wacha ujinga sasa.
Hapo mimi natulia.
Wacha ujinga.
Simuona mtoto.
wala mimi nimekuja.
Unajua.
Hiyo connection ya vindevu hiyo, vindevu alinitafutia chombo hiyo.
Ndio kabisa. Kabisa. Za size dada.
Salama, karibu.
Asante sana.
Dada, shemeji yako ndo huyu, ndo amekuja na mshenga wake. Huyo nilikuwa nakwambia.
Karibuni.
Asante.
Karibu shemeji. Karibu.
Dadangu huyu.
Eh?
Karibuni.
Mshenga. Mshenga. Hey. Oh, asikia. Nani? Shemeji, hebu geuka kidogo. Yaani mimi nimeshachanganyikiwa.
Mdogo wangu.
Yaani ngoja nikwambie sasa.
Nini?
Umeona mshenga? Umeona mimi mambo ninayotaka ndio mambo kama haya.
Kwa hiyo hawa ndio watu wakuja kuniletea nyumbani.
Sasa wewe cha msingi hapa. Fanya hesabu.
Unaona mtu wako?
Samanini jamani.
Si nilikwambia, wewe si ndio uliosema sasa hivi hapa kajirekebisha.
Samani.
Yaani
Naombeni nisamee mimi. Dakika moja tu.
Hivi mwanaume una nini? Wewe una mapepo au?
Sio mapepo.
mdogo wangu, wanaume wameisha kweli, wanaletea mtu kama
Sasa yaani wewe ndio ungekuwa mimi, mimi ningekuwa wewe.
Una hata haya hadi na huyu tena.
Mimi hamna bwana.
kaka, samani sana.
Samani ya kazi gani? Mimi hujanikosea chochote. Na mimi huyu mdogo wako hamna kitu ambacho nimefanya naye. Nilimwambia mpaka siku ya ndoa. Kwa hiyo unaweza nikafanya substitution anytime unaonijisikia mimi. Yaani mimi nilivyoona hivyo vitu vyangu, hapa akili yangu inaniwaka moto.
Jamani.
Hey.
Hivi wewe unajitambua kweli?
Mimi najitambua, ndio maana nimekupenda wewe. Sasa hivi mtu anayejitambua.
Hakuna. Mtu ambaye anajitambua hawezi kufanya vitu kama hivyo.
Samani, samani.
Yaani wasikilize.
Unajua
Nini?
Hakuna.
unanizalilisha unajua.
Acha dada.
Mdogo wangu, watu kama hao usiwalete tena hapa.
Sikia, nisikilizeni mimi. Mimi ndo nimekuja hapa.
Hakuna cha kukusikiliza kaka.
Baba mtu wako muondoke.
Nendeni. Kaka, nendeni.
Usinishike. Usinishike.
Nilikwambia wewe mshenga.
Usinishike.
Beba mtu wako.
Usinishike. Usinishike. Oya, yaani sikia kwambia.
Hakuna vitu kama hivi.
Yaani kukuleta hapa isionekane sasa kama wewe unataka kunipanda mimi kichwani. Kujifanya unanijua sana. Mimi nimekuleta hapa usovu swala. Sawa? Wewe utakuwa mimi na mimi. Yaani mimi nilivyochagua huyu, wewe sasa itakuwa kipaumbele kunisimamia mimi na kunichukulia mtoto huyu tuondoke naye. Sasa unafika tena unaanza kusema nakuzalisha nini? Oya, sikia kama hela yako nitakuja kukupatia, tembea uwai. Sasa sikilizeni niwaambie kitu kimoja.
Wewe hivi unajisikia kweli wewe?
Naomba mchukue mtu wako
Wewe niachie bwana, tuondoke. Wewe niachie mimi nimemwona dadake. Mimi namtaka dadake. Niachie dadake.
ondokeni. Acha mengi hapa.
Wewe hata kama ananipa nipe kidogo tu. Mimi nipe tu. Mimi siwezi kukubali.
Kaka, samahani sana.
Huyu vipi?
Wewe umemta bonge wewe.
Mimi nataka wewe.
Wewe.
Nataka huyo hapa. Nataka huyo. Mimi nataka mwenye mzigo mkubwa. Mimi mdogo mimi si mwizi.
Tutoke bwana. Tutoke.
Mimi nataka vitu vyangu.
Acha ujinga.
Nataka nyama nyama.
Unanizalilisha.
Nataka nyama nyama jamani.